Na kando na hayo, wito umetolewa kwa wakulima kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa kukumbatia mbinu za kisasa kama njia mojawapo ya kuboresha kilimo. Wakizungumza katika eneo la Tarakwa Dairies, eneo bunge la Kesses, kaunti ya Uasin Gishu, mkurugenzi mkuu wa Sasha Events International Peter Mutinda amesema kwamba hatua hii itapunguza ukosefu wa lishe na mabadiliko ya tabia nchi inayodumaza kilimo.
Shukuru sana kwa sababu wakati huu ni msimu wa mvua na tumepata mvua ya kutosha, na tunahimiza wakulima ya kwamba tutumie huu mvua sasa kufanya upanzi wa mimea ambayo inachukua muda mfupi kama viazi, ili tupate mazao na tupate pia chakula.
Tumekuwa tukisikia kuna makampuni kwa majina hatuwajui, lakini siku ya leo tumeona, tumeshuhudia ile mafunzo wametufunza siku ya leo. Ile kazi tu imebaki ni sisi kuenda kuimplement ile mafunzo ambayo tumepata ili tupate mapato ya familia zetu.
Ours is to urge farmers today to implement what they learned today so that they may benefit from the long day training that has happened here. So we go to many counties, you've talked about, recently we were in Bomet, now we're in this side, and we are trying to bring in knowledge to farmers and to push and to emphasize implementation of the knowledge, which is the key thing that is a differentiator. Yeah, that's the point, and that's our goal, to ensure that our farmers are equipped with the knowledge that is required to help the economy of this country. A country that is able to feed itself is actually on its feet. A country that cannot feed itself cannot sort any other issue around itself.
Na shirika la kina mama viongozi wanaotetea amani lime